Bana. Eh, umewahi eh?
Tayari. Ah, tayari. Hapo ni hapa hii si wanatengeneza stadium hii ya a very beautiful stadium kama ile yenye ilijengwa kule Wajir.
Oh, ni kama complex.
Yeah, sure. Sorry. Wewe mpelekee. Haizi kufukuza naye. Mpelekee, mpelekee. Uko wapi wewe? Ah, umeenda huko juu kwa Kitole. Ah, okay. Hapo.
Ya, kuna faida za kujengwa kwa uwanja hapa, uwanja wa michezo wa Kilifi.
Yeah, sawa.
Pana kandanda na pia kutakuwa na wanariadha, kuna faida zake, unaona. So jamaa ananiambia watafaidi.
Manake hii stadium ya football, lakini pia kule mwisho naona wanatengeneza pia basketball, kule kuna volleyball.
Ah,
Eh. Hapo ni hapa hii si wanatengeneza stadium hii ya a very beautiful stadium kama ile yenye ilijengwa kule Wajir.
oh, ni kama complex.
Yeah, sure. So hapa kule mwisho wameweka nini, wamepima pima kule mwisho. Kule kuna basketball, kule kuna mambo na volleyball. Ah. Hata inawezekano venye wanasema hao wenye wanatengeneza tengeneza wa China, inawezekano kwamba pia kutakuwa na mambo na mashindano na mambo na swimming pool nini pia.
Ah.
Yeah, sure.
Oh, yes, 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 yes.
Yeah.
So ni kaki complex hivi, kuna football, kuna basketball.
Yeah. Ni kama ile tu, ni kama ile ya Wajir ile venye ilijengwa.
Oh, Wajir vile vile. Ehe.
Yeah. Vile vile kabisa.
Wewe mwenyewe unaonaje sasa ujio wa uwanja? Maana ni karibu sana. Hapa ni dakika 5 10 kuingia baharini.
Mimi naona iko vizuri. Mbali na unajua pia venye tumesema kuna advantage na disadvantage, lakini advantages zake ni nyingi zaidi kuliko zile disadvantages. Lakini pia maybe wako na sababu zao walitoa kule wakaleta huku.
Maana Tezo ni yani ilikuwa na sehemu kubwa sana bana.
Eh, Tezo pia, alafu unajua pia kile kitu chenye walikuwa wanafaa kwa kichwa ni this place has already grown.
Isha develop tayari.
Umeona? Hii isha develop tayari. Kumaanisha labda ni vitu kadhaa kadhaa ili iendelee lakini kama ni stadium mimi ninapenda ingebaki kule.
Aha.
At least that place could have grown very well.
Yeah.
Ile place ingekuwa vizuri zaidi kule. Ah.
Hapa wangejenga labda pengine vitu zingine za serikali.
Hapa hata wangejenga vitu zingine za serikali, hapa hata kwa mfano wangejenga vitu kidogo meaningful.
Huyu anakutaka nini?
Nataka pikipiki ile jamaa.
Jamaa amepata mteja sasa anakwenda kuwahudumia bana. Eh? Mambo yetu haya bana, mtu yangu. Yanapochipuka tunakuwa sehemu ya taratibu zote hizo. So hatuwezi kataa because watu ama wenyeji wameisubiri kwa muda mrefu sana. So linapoota ama linapoangaza, kumbuka kufanya nini? Kuliota. So unapopewa chukua kwanza. That's why wenyeji wa hapa lazima waichukue, kisha mtahitaji nyingine zaidi baadaye kwa wakati wake. Yeah, gonna have a number of it or a number of them, because kumekuwepo na ule uwanja wa water, imekuwa ni stories za pauka pakua, pauka pakawa na kadhalika, but because of this nyuma yangu hapa hii kutakuwa na mabadiliko kiasi cha haja hivyo bana. Eh, umewahi eh?
Tayari. Ah, tayari.
Ah bana.
Anzia hapa mahali yani.
Eh.
Lakini pata develop pia.
Ah, wacha idevelop. Unajua unaambiwa linapoangaza liote.
Yeah. Ah, ni kweli.
Unaona? So sio dhambi kuwa na hii kisha baadaye tuamue kuwa na nyingine.
Ah.
Unaona? Sasa unaweza ikataa wacha au nini ukaikosa kabisa.
Ni kweli.
Eh?
Yenye ameamua kwa sababu kwenye uongozi, wacha tukubali.
Eh. Wacha tukubali.
Manake pia ni benefits kwetu. Kwa hiyo wacha hii yavuka hata 1000 na hivi vitu ni mingi.
Kabisa. So ni hapa na hii barabara.
Imeanza kama kutoka pale, ona mwisho mpaka kule mwisho.
Eh.
Alafu tena impanda kwenda hivyo juu.
Hii nyumba ilijengwa na NYS.
Eh, hii ni NYS.
Itabomolewa hii.
Itabomolewa.
Labda.
Ah, sasa pale ndio kutakuwa na mambo na basketball nini.
Oh. So kuonesha tu bana. Kuonesha tu bana the entire place. Nikichukua hivi, unaona eh? Hii yote, hii yote, hii yote. Hii yote, hii yote. Hii mitaa Kilifi bana. Majamaa, mitaa Kilifi. Hawa watu wote watakuwa wanamiminika stadi bana.
Eh, wote hao. Hawa jamaa. Hawa jamaa.
Eh, watakuwa wanamiminika stadium.
Kilifi kuna population ya watu wengi Kilifi. Sasa kama kutakuwa na mpira pale, stadium itakuwa inabeba. Stadium itakuwa inabeba sana.